Sasa kwa kusummarize tu ili tuelewe, Mungu alifanya mambo yafuatayo ili kuonyesha kwamba amemthamini mwanadamu. Mungu alitoa vyote alivyokuwa navyo kwa ajili ya kumnunua mwanadamu. Alitoa uungu wake ili kusudi amnunue mwanadamu. Maana yake ni kwamba alilipa fidia, uhai wake ulikuwa fidia ya uhai wa mwanadamu mfu. Kuna mtu hajanielewa. Kama vile zamani walivyokuwa wakichinja yule mnyama, ule uhai wa mnyama ulichukuliwa kuwa mbadala wa uhai wa binadamu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tafsiri ya kutoa ile sadaka ya kuua, kwa sababu kilichokuwa kinahitajikwa ni ule uhai wa mnyama uwe mbadala wa uhai wa binadamu, na ndicho Mungu alichofanya. Kwa nini tunapewa uzima wa milele? Hatupewi uzima wa milele tu, ni kwamba ni mbadala, kwamba Mungu alitoa uhai wake wa kiungu ili kusudi mwanadamu apewe umilele. Ndio maana tunasema aliacha vyote alivyo navyo, aliacha vyote alivyo navyo. Ni kama wewe mama unavyomrithisha mwanao mali, kuandika mali zote ni za mwanangu mimi, gari nilionayo, mashamba nilionayo, kila kitu. Baba na mama mnapokubaliana kuvitoa hivyo kwa mtoto wenu, ndivyo Mungu alivyotoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kumbuka hali ya mwanadamu ilikuwaje? Usimwangalie mwanadamu katika hali kwamba alikuwa ni mwenyewe. Alikuwa ni mtu mbaya, hakuwa mtu mzuri, hakuwa na sura ambayo Mungu angesema kwa sababu ya wema wa uzuri alio nao basi nampa mambo haya. Hapana, bali Mungu alimuona kama mwanadamu akiwa katika uharibifu ili kusudi ampatie haki. Aliacha mamlaka akamfuata mwanadamu. Watu fulani wakasema Mungu alikuwa kwenye utukufu wake, hafanani na kitu chochote kile. Ni sawasawa ni kwamba Mungu ametoka kwenye hali ya utukufu aje awe kama funza vile alivyo, au wale minyoo wanaokaa chooni. Ndio level ambayo Mungu alishuka. Alikuwa kama mwanadamu, aliishi kama mwanadamu, lakini alichoacha, ameacha enzi. Na sisi tunaosema tu watoto wa Mungu lazima tufananie baba yetu. Unakuwaje Mkristo ambaye una roho ngumu? Unakuwaje Mkristo unayejijali mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe.